Michezo, habari ni vipi? Karibu Nashon TV tuzungumze yale ya kimichezo, kwa sababu ni mengi yametokea hapa katikati baada ya michezo kadhaa kuendelea ya NBC Premier League na mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa ya hapa na pale, lakini niko hapa leo Nashon_TZ kuletea uhakika wa mambo, ni kipi kimetokea, ni kipi ya na ni usii tu wewe ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, kuwa wa kwanza kufanya hivyo ili tuendelee kwenda sawa, na nikupongeze tayari ambaye umefanya hivyo, umesubscribe na kucomment na kushare na wenzako ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Bana, kwa siku ya leo ni mengi yamezungumzika baada ya michezo miwili ya Yanga kupita, ambapo Yanga alipoteza mbele ya Azam na akaja akapoteza kwa Tabora United kwa goli 3, ambapo kwa Azam alipoteza kwa goli 1. Yamekuwa ni matokeo mabaya mfululu ya kunaweza ukasema hivyo, kwa sababu Yanga hii ambayo ya msimu ulioisha haikuweza kupoteza michezo hapo awali, kwa sababu kwenye michezo 10 tuliona msimu uliopita michezo 10 ya mwanzo Yanga alishinda yote, na kwenye kichapo cha kwanza kabisa alimchapa KMC magoli 5. Lakini kwa msimu huu tunaona mambo yajaenda sawa, mambo yameenda tofauti sana, na ndio maana imepelekea kuwa na sitofahamu mbalimbali ambazo zimeleta kashikashi mtaani. Bana, majina yangu mimi kama nilivyokuambia naitwa Nashon_TZ pale Facebook, Instagram, TikTok, pia naweza kunipata X papo zamani Twitter kwa majina hayo hayo Nashon_TZ. Endelea kusalia na sisi hapa hapo, usiondoke, ili nikuletea habari kubwa ambayo ipo siku ya leo. Bana, leo sina habari nyingine zaidi ni kubwa kumuhusiana na kocha wa Yanga Miguel Angel Gamondi. Huyu mwamba kutoka Argentina, ni mwamba kabisa ambaye alikuja na moto wake wa kipekee ambapo aligawa dozi ya goli 5-5 takriban kwenye mechi 5, ambapo na Simba alihusishwa na kichapo hicho. Lakini kwa msimu huu hajaanza vizuri na imepelekea sasa kumweka yeye kwenye sintofahamu na uongozi wa juu, kwa sababu baada ya game ya Yanga na Tabora United ambapo Yanga ilikuwa mwenyeji, Tabora kwa mgeni, ambapo alimshona Yanga goli 5-1. Baada ya kufungwa hivyo, baada ya hicho kichapo, uongozi wa juu kabisa wa Yanga uliitisha kikao na huyu Brazili kocha wa Yanga Miguel Angel Gamondi. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Miguel Gamondi yeye hakutokea kwenye hicho kikao. Kwa hiyo viongozi wakapelekea kumuona kama vipi anatuchukuliaje sisi, mbona kama imekuwa ni ghafla sana kuonesha tabia kama hizi, na ndio hayo yaliyojiri kwamba hakutokea kwenye kikao na huenda akaachia ngazi na akatimuliwa katika klabu hiyo, kwa sababu Yanga wanahitaji matokeo mazuri na yenye kuridhisha. Lakini kwa msimu huu Yanga wameanza vibaya, hawakuanza vyema kama walivyoanza msimu ulioisha, na ndio hicho kilichojiri kwa siku ya leo. Niko hapa kukuletea kila kitu ambacho kitaendelea kujiri, lakini kwa leo niliishia hapo tu kukuletea kwamba huenda Miguel Gamondi akatimuliwa katika klabu hiyo, na kikubwa zaidi ameshafuta utambulisho wake wa kuwa yeye ni kocha wa Yanga kwenye akaunti yake ya Instagram. Naelewa wale ambao wametumia Instagram, naelewa nini nakimaanisha. Ukienda kwenye bio pale hakuna kitu ambacho kinamuonesha kwamba yeye ni kocha wa Yanga, na hayo yametokea jana usiku. Kwa hiyo tuendelee kusalia hapa hapa kukuletea taarifa kubwa zaidi za kimichezo. Majina yangu kama nilivyokuambia Nashon_TZ pale Facebook, Instagram na TikTok, pia X hapo awali Twitter, unaweza kunipata hivyo hivyo mwanamichezo. Endelea kusalia na sisi hapo kwa ajili ya kupata taarifa kubwa za kimichezo.